Unajua challenge kubwa ya Simba, kuna mtu aliwahi kuwa pale madarakani katika nafasi kubwa kubwa tu tofauti tofauti. Mimi kwa uzoefu wangu, sababu nimekaa pale, nimeishi pale miaka 6-7 nadhani, na pale ndo nilipotengeneza jina langu na nikaanza kutengeneza taasisi. Unajua mimi baadaye nikaifanya nafasi ya usemaji, sio msemaji tu, usemaji ukawa ni institution. Yani ule usemaji baadaye ikawa ni taasisi inayojitegemea, nikaifanya mimi ndo nimefanya. Na ndio maana baada ya mimi press yangu ya Crown juzi, nchi nzima inazungumzia topic moja tu, kwa sababu kuna mwanamume kasema, kuna mwanamume kasema. Yaani pamoja na kwamba nimekaa muda mrefu sijazungumza, nimesema maneno machache tu, lakini tayari nchi nzima kila mmoja anatafuta pa kutokea kwa ajili yangu mimi. Hata mimi niwaambie wenzetu, mimi nawafahamu uzuri. Mimi ujue, pengine katika level za kiuongozi ndio binadamu pekee ukiacha makocha na wachezaji kuhudumu katika club zote mbili pekee, na pengine hatatokea mwingine, sidhani. Kwa hiyo nazijua vizuri hizi clubs zote mbili. Challenge kubwa ya ndugu zangu ni kwamba wakati mwingine tunamtupia lawama Mohamed, tunamtupia lawama sijui nani, pale kuna mtu pale ndio anawaharibu. Na mabadiliko haya ya katiba ambao anakwenda kuwasimamia yatamfichua mwenyewe huyo mtu. Mohamed tunamlaumu tu. Unajua Mohamed tofauti yake na Ghalib ni moja. Ghalib sio mzungumzaji, neno lake ni moja tu, Yanga bingwa. Mohamed kidogo msemaji. Kwa ile kusema na sisi wana Yanga hapo ndo tunapata nafasi ya, lakini wote wawili mimi nimekaa nao pamoja, kwamba niliwahi kuna wakati kukozana kwa maana ya kutoka Simba kwenda Yanga na Mohamed, lakini jamaa very gentleman, na alitiwa yule maneno aje hivi aje aje hivi aje hivi, maskini ya Mungu, unajua matajiri wale kila siku aje we aje we aje we aje we. Alikuwa na mapenzi makubwa na mimi, najua ni kama alionayo mpaka leo Ghalib. We hata utasema, we utazungumza, atawasikiliza, lakini anajua mimi moyo wangu uko vipi, anajua dhamira yangu na yani Ghalib anajua, hata rais anajua Haji ili jambo anamaanisha nini. Wanajitahidi tu kuleta, lakini hawawezi. Basi na Mo, sasa bahati mbaya Mo akajazwa, maskini ya Mungu akaingia katika mfumo. Ndio mimi kisa cha kuondoka. Baba naye akajazwa akaingia katika mfumo. Lakini sasa baadaye shoti zinazoendelea kutokea mimi sipo. Maana sasa hivi wanisingizii tena, mimi sipo. Kuna shoti pale Simba. Na wasipozimaliza hizo shoti, na wahakikishia mpaka 2030 kweli. Anayepigisa hizo cheche wamtoe. Ama sivyo sio 2030, sasa hivi naongeza mpaka 2050. Wallahi nakwambia mimi najua. No, mimi jamani, nyie wote hamjui. Yaani haya nimehifadhi mengine. Lakini pale kuna cheche. Kuna mtu kazi yake kashika waya, naita waya nini mambo ya ufundi sijui. Yes sijui, yes sijui nini. Hasi na chanya ndio hizo hizo. Anapigisha nde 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 nde. Sijui nia yake nini. Wakati mwingine hata Mangungu anapewa ni shoti tu. Ni shoti tu. Sasa nikisema haya sio kwa maana wengine watakata kipande hiki. Unaona? Huyu Simba kwa sababu angalia anavyoonea huruma. Sasa unaonea huruma kwa nini? Huu si mpira, kwani ni uadui? Huu si uadui. Juzi nimesema mahali na narudia kwenu, tunaelekea kwenye dabi. Mnisaidie na mjisaidie nchi hii. Hizi kuna lugha inaitwa mahasimu wa jadi. Mmezianzisha nyinyi waandishi. Baadhi ya kaka zenu wamezifanya sana promo. Neno hili ni baya. Mahasimu inatokana neno hasama. Hasama ni maadui. Simba na Yanga sio maadui.
Simba na Yanga ni watani wa jadi. Ukitaka kuiweka nani kwa basi waitwa wapinzani wa jadi, lakini sio maadui, sio mahasimu. Na waomba ndugu zangu wanahabari, msilitumie hili neno. Maneno yanaumba, mnatengeneza generation ambayo itadhani Simba na Yanga ni maadui. Simba na Yanga ilikuwa ikifika mechi hii ya watani wa jadi, kuna raha kabla na baada ya matokeo. Unapita kwenye matawi, kwa mfano tawi la Simba la Shibama, pale kuna bonge la chetezo, watu wa Simba wanachia ubani pale. Ukenda kwenye tawi la Yanga, Mwembe Yanga, watu wanatia ubani. Ilikuwa raha. Mtu wa Yanga jirani yake Simba kamfunga, anampelekea kwa mfano Ramadhani daku. Sio kufanya fanya uchale tu, ilikuwa ni utani kweli kweli. Mimi ndoa wazazi wangu leo nawapa hii mchukue, ambao hawa watoto ambao wametoka juzi vipi wananielekeza mimi. Ndoa ya wazazi wangu, babu yangu alikuwa mwenyekiti wa Simba, baba yangu star wa Yanga. Hakuwa mchezaji tu, tuseme mchezaji, alikuwa star. Pes, pes. Kwa hiyo kukawa wakati huo na sare za Simba, kanga ya Simba na kanga ya Yanga. Yanga kanga yao iliandikwa Yanga Pele na Santos wageni wa Yanga, nadhani jina kama hivyo. Yaani wanakuja hapa kupokelewa na Yanga. Pele alikuwaje hapa na timu yake ya Santos, alikuwa anafanya ziara Afrika nzima. Kwa hiyo zile sare upande wa kike, kwa maana upande wa mama zangu wamevaa zile za Simba, upande wa Yanga wamevaa zile za Yanga ambazo zinahusisha na Santos. Ilikuwa raha. Sisi hatukuwa tumezaliwa wakati, lakini wanasema ile harusi ilikuwa na msisimko wa Uyanga na Usimba. Yaani mtoto wa mwenyekiti kama vile Mangungu, na mwenye Mangungu wenyewe tatizo lake sio mwenyekiti ile kisawasawa. Sasa ni aje kwa mwenyekiti kweli? Na kaipeleka timu yake semi final klabu bingwa Afrika. Rekodi ambayo Simba wanayo ni kufika semi final ya klabu bingwa Afrika. Mwenyekiti alikuwa babu yangu mie. Sawa? Mwenyekiti wa ile klabu alikuwa babu yangu mie. Kwa hiyo zile sare zinafanywa hivi. Huku Simba, huku Yanga. Ndio ilivyokuwa. Sasa nyinyi mnaanza kusema mahasimu, mahasimu, mahasimu. Na ndio maana siku hizi mtu wa Yanga ukisema, je, juzi nimeona nimemsema yule beki wa Simba anaitwa nani? Rushana, nimemsema sasa yule beki mbovu. Kwa hiyo mimi niogope kusema kisa nitamwambia mimi sio Yanga. Puuzi mtupu. Upuuzi mtupu. Yaani mimi simsifu mchezaji wa Simba kisa mimi kwa maana nitaonekana na ala Sheikh, mjinga huu, mimi sifanyi. Beki nimemuona mzuri, alafu jina lake linafanana na aliyekuwa mke wangu. Kuna shida gani kumsifu? Kuna shida gani kumsifu? Mzuri wa uwanjani,